Tafakari ya neno la Mungu Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 7 2018. Neno la Mungu linalotuongoza somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 16 na mstari wa 19 mpaka 20. Injili ni ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 18 mpaka 26. Yesu alipokuwa akiwaambia hayo, tazama akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Neno la Mungu. Ndugu yangu, kitu kikubwa tunachokiona kwa watu hawa wawili, yule jumbe ambaye alikuwa na kijana wake amekufa na huyu mama aliyekuwa anatokwa damu kwa kipindi cha miaka 12 ni imani. Ofisa yule alikuwa na binti yake tayari amekufa, lakini aliamini kwamba Yesu akiweka mkono juu ya mtoto wake aliyekufa ataishi tena, na ndivyo ilivyokuwa. Mama huyu aliamini akigusa tu pindo la vazi la Yesu atapona damu yake ile iliyokuwa inamtoka, na ikawa hivyo. Imani ni kitu cha msingi katika maisha yetu. Matumaini katika Mwenyezi Mungu ni kitu cha msingi, iwe katika magonjwa yetu, katika shida zetu na tabu mbalimbali tunazozipata. Tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa imani na tumwombe, na yeye atatusaidia. Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.